Karibu mwana michezo, karibu mwana soka Afrika Mashariki, ukanda wa kati, ukanda wa wafu na jangwa la Sahara. Ili ni chimbo lako la masuala ya kandanda kwa maana ya Choice Sport TV. Na leo ni siku ya kwanza tu baada ya kutangazwa bingwa wa mashindano ya Afrika, Africa Cup of Nation mwaka 2023. Bingwa huyu mpya aliyetawazwa usiku wa jana ni Cote d'Ivoire, ardhi ya nyumbani, mpira wenye jina la nyumbani, viwanja vya nyumbani, mashabiki wa nyumbani, wamechukua ubingwa, umeendelea kusalia nyumbani. Lakini kufuatia mashindano hayo yameendelea kuzuka mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, haswa hili ambalo analo Fiston Kalala Mayele kudai kuwa anatumiwa meseji mbaya, anatumiwa meseji za mauzi na mashabiki wa Young Africans hapa nchini Tanzania. Na Fiston Mayele aliyosema ni kwamba sio Mtanzania, sichezi Tanzania, makosa yangu ni nini wa Tanzania? Hichi ndicho ambacho alikisema Fiston Mayele, huku akienda kureply baadhi ya komenti za mashabiki wanaosema hawa sio wao, hawa ni makolo wa maana Simba Sports Club Lunyasi. Lakini Fiston Mayele akareply komenti ya jamaa huyu ambapo amesema hawa ni mashabiki wa Young Africans na mimi nawajua. Lakini pia kuna komenti ilikuja ikasema kwamba Fiston Mayele, endelea kuipenda Tanzania, feel free kuwa Tanzania kwa maana hii ni ardhi yako ya nyumbani. Lakini pia Mayele alikuja kureply chini na kusema kwamba kama ardhi yangu ya nyumbani, kwa nini mnanitumia message mbaya? Maana sasa hivi kwa mujibu wa Fiston Kalala Mayele ni kwamba anapokea DM mbaya, message mbaya, message za kumlaani kutokana na ambavyo hana hata goli wala assist kwenye mashindano yaliyotamatika usiku wa jana kwa maana Africa Cup of Nation akiwa na DR Congo. Fiston Mayele bado ameendelea kupokea message mbaya. Lakini pia Haji Manara Bugatti amereplay ama ameandika waraka mrefu unaohusiana na kumkumbusha Fiston Mayele mchango wa Young Africans kwenye karia yake ya kisoka, ikiwemo kuchukua kiatu cha mfungaji bora cha michuano mikubwa kabisa ya vilabu kwa maana Africa Confederation Cup, mashindano ya shirikisho, huku akisema, je, umesahau kile ambacho wachambuzi walikuwa wanakufanyia? Umesahau Young Africans walivyokuwa wanasimama kidete kutetea kiatu chako ambacho ulifungana kabisa na mfungaji wa kipindi kile kutoka Geita Gold kwa maana ya George Mpole. Yote hayo Manara naye ameyakumbusha kutokea pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akimtagi Fiston Kalala Mayele kuhusu hichi ambacho anakipitia. Fiston Mayele anapitia nyakati ngumu kutokana na namna ambavyo amecheza kwenye AFCON, huku akidai zaidi na zaidi message na DM mbaya zinaendelea kutokea kwenye akaunti yake. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tutaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya kandanda, na hili ni chimbo lako la ushindi, kodi yako ya ushindi, na kusii usiendelee kuwa mbali, sogea karibu na sehemu yako ambayo unaweza kupata mambo yote yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mukleta. Endelea kwa sanase, endelea kuwa mwana familia wetu, tukuletee yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Asante mpaka wasaa mwingine.